Ndugu viongozi wenzangu, kwenye ziara hii lazima niwaambie tu kwamba pamoja na malengo haya ya utekelezaji wa miradi hii, lazima tutafute mbinu zote za kupata mapato ya kutekeleza haya tuliyosema. Mwana uwezo wa kujenga mradi wa maji hata kama ni kisima cha milioni 10. Sio lazima tusubiri kutoka wizarani. Najua kazi kubwa anafanya, kazi kubwa na mzuri anafanya waheshimiwa wabunge kuomba fedha za miradi mikubwa. Tuwaachie wao wadili na miradi mikubwa tu. Sisi huku tushughulike na miradi hii ya milioni 10, 20, 30. Wananchi wanalia kisima hakuna, lakini wanahitaji angalau kisima tu kimoja. Na visima siku hizi mpaka shilingi milioni 20, 25. Halmashauri ipo, unashindwa kupata milioni 25. Lazima tujikite kutafuta vyanzo kwa ajili ya kujenga miradi hiyo ya wananchi ambayo wanahitaji kila siku iwahudumie. Kwa swala la kutafuta vyanzo vya fedha ni muhimu sana. Lakini kwenye hili serikali imetoa maelekezo. Nenda mkusanye kielektroniki. Na tumesema kila halmashauri itathmini mnahitaji vifaa kiasi gani, nenda mvinunue, nenda mvipate vinakopatikana. Hakikisheni ukusanyaji wote unakusanywa kwa kielektroniki. Kwa nini? Nataka fedha yote itambulike kuanzia kwenye halmashauri yenyewe mpaka makao makuu ya TAMISEMI na Wizara ya Fedha. Sasa tumeunganisha mfumo ambao ukikusanya kote kunaona kwamba wenzetu kule wamekusanya kiasi hiki. Sasa jukumu hili la kukusanya mapato haya ni letu sote kwenye maeneo yetu haya. Naposema kwenye maeneo yetu, baki kila halmashauri, Igunga, Nzega DC, Nzega TC, Uyui na maeneo mengine. Kila eneo lazima tuhakikishe maeneo yote tulioainisha tunakusanya, tena ukusanyaji kielektroniki. Na yale maeneo ambayo tunataka tuyafikie lakini yako mbali na tunaweza tukampa mtu akafanya kazi hiyo, manake mawakala, lazima tujiridhishe kwanza mapato ya eneo hilo kabla tujamkabidhi, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Halafu sasa nyie yule anapoomba mnamwambia hapa bwana, kikao chetu eneo hili tunataka kila siku lazima tupate kiasi hiki, kila wiki kiasi hiki, au kila mwezi. Na eneo hili lina udhaifu mkubwa la ukusanyaji mapato kupitia mawakala. Tunawakabidhi mawakala eneo ambalo hatukufanya tathmini wenyewe linazalisha shilingi ngapi, halafu tunampa kwa viwango vya chini kabisa. Kwa kazi kubwa ya mapato ambayo sisi tungepata kwenda kuwajengea wananchi huko, tunamnufaisha mtu mmoja. Nenda msimamie kwenye maeneo ya makusanyo mawakala, kabla hujamkabidhi wakala, jiridhishe unakusanya shilingi ngapi. Ni jukumu letu. Lakini hawa mawakala tuwape mikataba. Maeneo mengi mawakala hawana mikataba. Sasa mnatupa ugumu wa kujua kwa nini umempeleka wakala bila mkataba. Ulikuwa unalenga nini? Na je, kutokea tatizo akikataa, tulikuwa tumeshapoteza. Sasa wewe mmoja umesababisha sisi kupoteza. Kuna utamaduni siku hizi umeibuka kwenye halmashauri wa fedha mnakusanya alafu zinatumika juu kwa juu kwa masikizio kwamba mna kazi ya dharura. Haiwezekani. Hakuna kazi ya dharura kwenye halmashauri ndani ya serikali. Kazi ya dharura zote zinaeleweka nayo kufanya. Baada ya fedha hizi kukusanywa zote ziende benki. Kama mnajua mna dharura na dharura ipo, ni kweli zipo, lakini lazima ziende kwenye utaratibu wa kifedha. Tenga fedha zikae huko kwa dharura itakayotokea, lakini zote zimetokea benki. Kwa hiyo unaweza peleka fedha yote benki, halafu mkubaliane fedha dharura iwe shilingi ngapi, itoe ilete hapo ofisini, iweke kwenye sanduku lako. Lakini wewe imetokea benki, sio kutoka kwenye makusanyo. Dosari hizi ni kila mahali. Twende tukasimamie, twende tukadhibiti tabia hiyo. Na wote mnajua huu ni mwelekeo na ni maagizo ya mkuu wa nchi kwamba mapato yetu yote tunayahitaji yaende benki, tuyaratibu vizuri kwa pamoja.
Nimewaambia hapa mara zote Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisimama kwenye jukwaa, pamoja na yote atakayozungumza, ajenda mapato wanaisisitiza sana. Kwani sisi hatuichukulii kibanani na kuhakikisha kwamba hili linatekelezwa? Na kwa nini ajenda hii waheshimiwa madiwani hatuichukui kama ajenda muhimu kupitia kamati za fedha na baraza zima? Haya ndio malengo ya serikali. Tukusanye, zipelekwe benki kwanza, alafu ndio matumizi. Mapato haya sasa yakiingia benki, tuna wajibu wa kuyatumia kwa uwazi kwenye miradi hii ambayo wananchi wanatamani kuiona kwenye maeneo yao. Naposema tutumie kwa uwazi, maanake tuzingatie sheria, taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea kwenye matumizi ya fedha. Na kanuni zipo.